Ama kweli ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni, na ukiyastaajabu ya Tanzania utayaona ya Afrika ya Kusini, ambapo mchungaji Alph Lukau wa Afrika Kusini ambaye alitikisa dunia kwa habari ya kufufua mtu ameomba radhi wananchi kwa kufanya tukio ambalo limekuwa ni msumari kwake. Akizungumza na kituo cha redio cha Power FM cha Afrika Kusini, mchungaji Lukau amesema kwamba mtu ambaye alionekana akimfufua alikuwa hajafa kama ilivyosemwa, hivyo anaomba radhi kwa kutosema ukweli tangu awali. Mchungaji Lukau ameendelea kwa kusema kwamba mtu huyo alionekana kuwa hai kabla hajaletwa kanisani na ndugu zake huenda walifanya hivyo wakiamini kuwa kuna kitu kinaweza kikatokea kwa ndugu yao ambaye alitangazwa kufariki. Nikinukuu maneno ya mchungaji Lukau akati akisimulia jambo hilo, amesema kwamba kwenye ibada ya Jumapili ya Februari 24, katikati ya ibada nilishtuliwa na kuambiwa kwamba kulikuwa na mtu kwenye sanduku, na kabla ya kuingia kanisani sanduku lilianza kutikisika. Ilimaanisha mtu alikuwa hai. Nikaenda chini tukafungua sanduku na mtu alikuwa anapumua. Hata mimi nilisema anapumua. Ilimaanisha kuwa mtu alikuwa hai. Nikaanza kumwombea. Samahani sana kwa uwasilishaji mbaya wa ukweli. Mtu alikuwa hajafa na hajawahi kuwa hata mochwari kama ilivyosemwa awali. Tulikuwa kwenye nyumba ya Mungu na mimi ni mchungaji tu, lakini samahani, hatukuambia watu ukweli tangu mwanzo. Nadhani ndugu zake walimleta kanisani wakiamini kuwa kuna kitu kinaweza kutokea kwa ndugu yao. Na mchungaji Lukau akiendelea na mahojiano katika kituo hicho cha redio amesema kwamba yeye hana uwezo wa kufanya hivyo isipokuwa Mungu ndiye anayemtumia kufanya hivyo, na kwamba alishawahi kushuhudia kuwa alirudisha uhai wa mtoto ambaye alifariki tumboni mwa mama yake baada ya kumwombea. Na nukuu akieleza jambo hilo kwamba naweza kukwambia sina uwezo wowote, sina uwezo wa kufanya chochote isipokuwa iwapo Mungu akinitumia kufanya jambo. Na tulishakuwa na kesi nyingi kama hizo. Kwa mfano, kesi ya mtoto ambaye alikuwa amefia tumboni mwa mama yake, mapigo ya moyo hayakuweza kupatikana, lakini baada ya maombi tukaambiwa mtoto yuko sawa. Mwisho wa kunukuu. Na wakati huo huo, mwanasheria wa kanisa la Hallelujah Ministries International ambalo ni la mchungaji huyo amekanusha taarifa za kulipa mtu aliyesadikiwa kufufuliwa na kusema kwamba mtu huyo hakulipwa hata senti moja ili kushiriki muujiza huo. Kama unakumbuka vizuri, siku za nyuma hapa kati ndani ya wiki iliyopita, mchungaji huyo hapa aliweza kutrend katika mitandao mingi ya kijamii akiwa anaonyesha video ambayo ilionyesha kwamba walikuwa live ndani ya kanisa akimfufua mtu ambaye alionekana kwamba amefariki na ameletwa kwa ajili ya kuombewa ili aweze kwenda kupumzishwa katika makazi yake ya milele. Basi mchungaji huyo alifunua jeneza lile na kuanza kumwombea mtu huyo huku akimshika katika maungio ya mwili, yani kiunoni, ambapo mtu huyo hapo aliweza kunyanyuka akiwa amefungua mdomo wake na kuonekana kwamba tayari amefufuliwa. Lakini ndo hii kama hivyo ulivyoweza kupata taarifa hii kwamba taarifa hizi zilikuwa si za kweli kutokana na wanausalama kufanya utafiti zaidi na kwenda hadi mochari kuuliza kama mtu huyo kweli alifikishwa pale, na walikanusha na kusema hawajapokea mtu wa aina ile toka wameanza kuhudumia katika maeneo hayo. Mchungaji aliendelea kukanusha taarifa hizo na kusema ni kweli jambo hilo ameweza kulifanya, lakini hivi sasa amerudi kwa kuweza kuomba radhi na kusema yeye hajafanya jambo hilo hapo, lakini aliwahi kufanya kipindi cha nyuma kumfufua mtoto aliyekuwa amefia katika tumbo la mama yake na baadaye akaweza kupona na mapigo yakaendelea kawaida. Nina imani wewe mwenyewe pia una maoni yako kuhusiana na swala hili hapo. Dondosha komenti yako, vimbwanga vingi vinavyotokea katika ulimwengu huu. Langu jina ni Dbash, unaweza kunicheki Instagram, napatikana kama Dbash Hussein, DBASHHUSSAIN. Cheki pale tuweze kwenda sawa na matukio makubwa kama haya utazidi kuyapata. Nina imani kuna jambo ambalo litaendelea kutokea hapa kuhusiana na mchungaji huyu hapa, basi mimi nitazidi kudondoshia kile ambacho kinaendelea. Endelea kubaki nami, usibanduke.